Juzi tokeo lake ndio kaja chukuliwa ndani saa 6 za usiku. Mimi sina habari, nimelala, nagongewa dirisha na majirani. Ndugu yako anakufa, anauliwa, Saburi toka toka. Mwanangu kasikia kanigongea chumbani, mama mama, ndugu ye mjomba anauliwa, toka. Nimetoka nimejigonga na mlango za chumbani, bu giza. Mingilala sio kila jina taa. Yaani kufungua mlango wa mbele naona watu huko mbio wanakimbizana.
Licha ya uhalifu kupungua katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Zanzibar kwa kuweka ulinzi shirikishi baadhi ya shehia, bado vijana wanajikita katika vitendo visivyo vya kiungwana na kusababisha migogoro baina ya jamii na vijana wa ulinzi shirikishi. Kijana Saburi Juma Hassan, mkaazi wa Kianga Domoni, amelalamikia askari wa ulinzi shirikishi wa Kianga kwa kumvamia usiku na kumpiga sehemu mbalimbali za mwili wake. ZinjibarTV ilifika nyumbani mwa kijana huyo na kutaka kujua tukio hilo lilivyotokezea.
Nilikuwa nimelala kama saa 6 nikawa nasikia naitwa fulani fulani fulani, kufungua pazia dirishani kuchungulia, nikaona watu wamezunguka nyumba yangu na marungu na bunduki. Baadhi uzuri nikawa najua, lakini sasa nikabidi nifungue mlango wa mbele kukimbia ile kujihami. Tena nikaja kukimbia, nikakimbia masafa kidogo, tena ndo nikasimama hapo paka chini ya ulinzi, wakaanza kunipiga marungu, waya, ndo akanipiga pingu, akanipeleka kituo cha polisi Mwera. Kunipiga wamenipiga, lakini hawakunijeruhi. Kwa sababu kama wangejeruhi ningeonekana majeraha.
ZinjibarTV pia ilizungumza na dada wa kijana huyo Mwatum Juma Hassan.
Chanzo cha tukio, ana kesi kule kituoni Mwera kuhusu uuzaji wa viwanja mara mbili. Kuna mwanamke alinunua kiwanja lakini alimtafuta yeye, ushanifahamu. Lakini baada ya kuuziana hicho kiwanja, yule mwanamke hakumshirikisha tena, walikwenda kukabidhiana huko huko mjini na ule alosema mwenye mali, ushanifahamu. Lakini kutokana na ule alonunua kuwa yule pale pale kishanunua akapiga foundation, akatokea mtu mwingine akasema chake, akatafuta muhusika aliouza mwanzo akampata, ikenda ikathibiti yule alonunua mwanzo ndo haki yake. Yule wa mara pili akarudi kwa ndugu yangu akamwambia nipe ushirikiano, unafahamu, ili nipate haki yangu, pesa zangu. Akamwambia siwezi kukupa ushirikiano kwa sababu mimi ndipo kukwambia kiwanja kinauzwa, tushamaliza kila kitu kwa kuuziana, kukabidhiana pesa, mimi hukunitafuta tena, mlimaliziana wenyewe kwa wenyewe, hata mimi ya udalali sikupata. Ushanifahamu? Sasa yule bibi na ndio alipokwenda kituoni Mwera. Mwera ndugu yangu akaitwa, akawa anakwenda yenyewe, akaambiwa atoe ushirikiano yule bibi ili kumtafuta huyo alosema mali yake mtu, ushanifahamu, ili apate haki yake. Ndugu yangu akana kwenda vile vile kuona vile, akaona kama usumbufu kila siku, ushanifahamu. Lakini matokeo yake polisi wanamshika wakamweka ndani. Akaja Ameri, kuna polisi Ameri anasema kwa Mkwajuni ukoo wa kina Salimini Amuri, akasema mjomba wake Salimini Amuri mnene mwekundu, akaja kumchukua saa 12 kwake mara ya kwanza hiyo. Juzi tokeo lake ndio kaja chukuliwa ndani saa 6 za usiku. Mimi sina habari, nimelala, nagongewa dirisha na majirani. Ndugu yako anakufa, anauliwa, Saburi toka toka. Mwanangu kasikia kanigongea chumbani, mama mama, ndugu ye mjomba anauliwa, toka. Nimetoka nimejigonga na mlango za chumbani, bu giza. Mingilala sio kila jina taa. Yaani kufungua mlango wa mbele naona watu huko mbio wanakimbizana. Na mtoto wa jirani hapa ananiambia, namwambia siwezi, ananiambia jikaze. Yeye yuko mbele, mimi niko nyuma, napepesuka mpaka nikafika kule. Kufika kule ninawaambia pana gari, polisi kakamata silaha, mmoja wawili. Mmoja kaka hapa pembeni, mmoja kaka kwenye mlango wa gari nyuma. Polisi ya mia ana rungu, ana kichwa kikubwa hivi. Nakwenda namwambia mama, ndugu yangu mshamuua na mimi ni uweni. Anazikwa Saburi na mimi nazikwa, sitolikubali kujambo nini tendo mlilifanya. Sasa haiwezekani, mlikuwa mje mumchukue mumpeleke polisi moja kwa moja, mumtie pingu, sio kumpiga.
Juma Isa Juma ni sheha wa shehia hiyo, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na hatua alizochukua.
Asubuhi baada ya kusali sala alfajiri, nikamuona Mheshimiwa Balozi Tumu na ndugu Mwatumu na ndugu zake, walikuwa wanawake watatu, mwanamume mmoja. Wamefika kwangu wakilalamika kwamba ndugu yao Saburi kapigwa na kapigwa kapigika kama pweza.
Na kachukuliwa kituoni bila ya nguo, na matumaini waliokuwa akiyazungumza kwamba inawezekana ameshauawa. Kwa hivyo mimi kama sheha nilipata hofu kubwa sana, kwa sababu hupendi katika maeneo yako yatokee mambo kama haya. Langu liwaambia basi sasa hivi tutatoka mimi na nyinyi tutaelekea kituoni. Nikaenda chumba cha mahabusu, kufika tu mhusika kasimama, sheha vipi habari? Tukaulizana habari na nikamkuta amevaa nguo na nikamwangalia kama kapigwa kisu, panga au nini, nikamwona yuko katika hali ya usalama.
Ni ipi kauli ya askari wa ulinzi shirikishi wa shehia hiyo?
Angu zaidi nataka wanapo wito wa polisi waweze kuhudhuria, wasikatae wito wa polisi.
Sasa yani wewe unakwenda unakatakata. Kwa mfano
Wasikatae wito. Yakamfika kama alomfika Bwana Saburi.
pale wananchi wanapoitwa na jeshi la polisi waitwe waende, kwa sababu ni wito halali, na usipokwenda utakuwa hivi, utakuwa hivi, yani kama hivi.
Okay.
Endelea. Wito wako sasa kwa
Askari jamii au ulinzi shirikishi wamekuwa na changamoto kubwa katika kulinda usalama wa wananchi, na lengo ni kuimarisha amani na utulivu katika mitaa na nchi kwa ujumla.